Kwa majina naitwa Messi Charles Macha, ni afisa wa elimu na mawasiliano kwa umma mkoa wa Kodi Tegeta. Leo tuko hapa Bunju, na kama mnavyoona tuko na wenzetu wa bajaji. Nia ni kuhakikisha kwamba tunafanya mwendelezo wa ile kampeni yetu ya Tuwajibike. Na hii kampeni leo tumewashirikisha wadau wenzetu ambao ni wamiliki na madereva wa bajaji, tukitaka wanavyokuwa wanatembea wakifanya shughuli zao za kila siku, hii stika yetu ya Tuwajibike ambayo inawakumbusha jamii nzima ya Tanzania kudai risiti iwe inasomwa nyuma ya mabango nyuma ya bajaji zao. Na mtu anaweza kujiuliza kwa nini tumetumia bajaji? Tumetumia bajaji kwa sababu bajaji wana uwezo wa kupenya sehemu ambazo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni ngumu kufika. Hivyo kwa kutumia bango hili, ina maana ujumbe wetu wa kuwahimiza Watanzania wenzetu kuhakikisha kwamba wanadai risiti utakuwa umefika na umeenda mpaka sehemu ambazo ni chochoroni ambazo sisi kama Mamlaka ya Mapato Tanzania ni ngumu kufika. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwashukuru sana wadau wetu waendesha bajaji wa eneo hili la Kinondoni, hususan upande huu wa mkoa wa Kodi Tegeta ulipo, kwa kukubali kushirikiana na sisi na kubali kufanya kazi hii ya Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama tunavyojua, mkoa wa Kodi Tegeta una kata 7, na katika hizo kata kuna kata moja ambayo iko wilaya ya Ubungo na kata 6 ziko wilaya ya Kinondoni. Kwa hiyo kwa eneo letu hizi bajaji mnazoziona hapa zote ni za kata hizi 7. Kwa hiyo zimejikusanya kama tulivyoongea nao, tuliwaomba wakatuelewa, wakaelewa tunachokifanya kwamba kina mantiki. Kwa hiyo kata zote zitapitiwa na kila kata itakuwa bajaji zake zina hizi stika. Kwa hiyo ile nia yetu ya kwamba tufike katika kila kata kwa kutumia bajaji itakuwa imefikiwa.
Kwa majina naitwa Crispin Parakata, katibu mkuu wa madereva bajaji UMABABU. Kwanza tunaipongeza serikali kwa kutuletea hivi vipeperushi kwa ajili ya kubandika kwenye bajaji zetu ambavyo vinatuhimiza wananchi kudai risiti na wafanyabiashara kutoa risiti. Kipekee pamoja na wanachama wenzangu, kwa sababu sisi tupo kwenye halaiki ya watu wengi, tunabeba watu wengi. Kwa hiyo watakapoendelea kuvisoma hivi vipeperushi kwenye bajaji zetu, naamini tunaenda kupeleka elimu nzuri kwa wananchi, watasoma na tutatoa sana elimu kwa abiria wetu kwa wanapokuwa wananunua wadai risiti wanapokuwa wananunua. Kwa katika hili tunaipongeza serikali na tuko pamoja na serikali bega kwa bega kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi kwa habari ya kudai risiti na kutoa risiti hususan kwa wafanyabiashara. Kwa katika hili na wanachama wenzangu, madereva wenzangu, tunaipongeza sana serikali na tunaiunga mkono sana serikali. Hivyo hizi bajaji hizi ni za kata ya Mabwepande, na hizi bajaji tunapaki, kuna eneo pale Bunju B, kituo chetu kinaitwa Umababu, na hizi bajaji ziko 270, wanachama wako 300. Bajaji 270, wanachama 300. Na huu umoja wetu ndio uliotengeneza Umababu. Na umoja wetu huu tunamshukuru Mungu kwa kupitia mbunge wetu Gwajima kwa kutuwezesha. Tumeshakuwa na ofisi yetu ambayo tumefungua, tuna SACCOS ambayo SACCOS tunajikopesha madereva, tunakopa hizo pesa, na kwa msaada wa mbunge aliweza kutusaidia kama milioni 26 kutunisha mfuko wetu katika SACCOS. Kwa majina naitwa James Edward, ni dereva wa bajaji B.
Kwa leo tumetembelewa na watu wa TRA pamoja Gwajima. Tunashukuru watu wa TRA walivyokuja, wametuletea vipeperushi. Tumebandika kwenye bajaji zetu zote ambazo ziko hapa na ambazo bado tutawafikishia tunavyo, kwa ajili ya watu wanaponunua kitu wanadai risiti, au tumeenda sheli kuweka mafuta tudai risiti zetu. Hata kama sio sheli, sehemu yoyote utakaponunua bidhaa basi unadai risiti, na ukumbuke kudai, na naye atapaswa kutoa, utabidi umkumbushe, bwana atakuwa kunipa risiti yangu. Tunaunga mkono serikali yetu kwa kushirikiana na watu wa TRA kuwa Tudai risiti tunaponunua vitu, na sisi tuko pamoja nao na tutafanya hivyo, na tutaendelea kutoa elimu kwa abiria zetu na madereva wengine, ili nadhani litafika, kwa sababu sisi tuko wengi. Tunapokuwa tuko wengi kwenye wengi huwa tunajaribu kupushiana ili hivi vitu viende sawa. Tunashukuru sana TRA na tunapongeza nguvu za serikali yetu na TRA pamoja. Sisi tupo pamoja na nyie, na sisi tunahitaji mtusupport tunapokuja TRA kama kutakuwa kuna tatizo. Tusikilizwe, kwa sababu tunapofika TRA sisi kulipia labda vyombo vyetu kunakuwa kuna usumbufu. Tunachoomba mtusikilize tukifika pale TRA, kama kuna changamoto mtusaidie kutatua pale TRA ili mambo yetu yaweze kukaa sawa, tusisumbuane barabarani na maaskari.
Jina naitwa Eshod Elia Kitulanya, ni dereva bajaji. Nimepewa elimu na TRA kwa ajili ya, kama mnavyoona bango hili linaonyesha tuwajibike kwa mfanyabiashara atoe risiti anapouza na kwa mnunuaji adai risiti yake pale anaponunua bidhaa kwa ajili ya faida ya nchi. Tunaweza tukajenga barabara kupitia kodi hizi, tunaweza tukajenga shule na hospitali pia. Kwa tuwajibike wote kwa pamoja kwa ajili ya kulijenga taifa.